Tumefanya operation mbalimbali katika jiji letu la Mjini Magharibi hapa, kwa maana ya Zanzibar, jiji la Zanzibar, tumekuwa na matukio ambayo tulikuwa hatujazoea huko nyuma, wizi wa magari. Kuna vijana wetu wako hapa majobless, wanapenda bata, wanapenda kula raha. Unajua Zanzibar ni jiji la kitalii, kuna bichi nzuri, kuna watalii wanakuja. Sasa vijana wameingiwa na wimbi hili, wamekodi tuviumba huko mitaani. Kwa hiyo wanachofanya wanaiba magari IST, haya magari madogo madogo ukiangalia mengi IST zinaibiwa. Wanapoziiba wanaenda wanazibadilisha, wanabadilisha zile rangi na mambo mengine, wanaweka namba feki, wanawauzia watu wa Zanzibar. Kwa hiyo tumekamata magari, tumekamata mawili mpaka sasa IST ambazo zimeibiwa na wale wahalifu na zimeuzwa hapa Zanzibar. Wazanzibari wenzetu wanazitumia. Kwa hiyo watu wamepata hasara, ananunua IST milioni 10, kumbe ni ya wizi. Kwa hiyo tumekamata IST mbili, moja ni namba Z 318 AEW ambayo iliibiwa, tumeikamata, mwenye nayo ameitambua, mwizi tumemkamata. Na ni kikundi kadogo sana ka vijana wachache, RCO wamepambana ndio wamepatikana wale. Na nyingine ni namba Z 668 GU na yenyewe tumeikamata, tunayo. Na nyingine ilitelekezwa, tunaitafuta kama mwenyewe nani, wakati askari wetu wanakimbiza wale wezi waka IST nyingine wakaitelekeza hapa Fuoni, wakakimbia wakaiacha pale, tumeikamata, tunayo. Kwa hiyo tuna IST tatu ambazo tunaamini zote zimeibiwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba ukiwa na gari yako, hebu ijali. Hilo wimbi la kuiba limekuja kwetu. Hatukuwa na wizi wa magari. Mimi nimekaa hapa miaka 4 RPC, nikaa kule Pemba miaka 2, hapa Zanzibar sijawahi kuona gari limeibiwa. It's a new phenomenon, ni matukio mapya kabisa, na yanaletwa na tamaa. Yaani vijana wamezoea bata, tamaa za kutaka apate mwanamke mzuri, aende bichi, afanye hivi afanye vile. Sasa hizo ndio zinaleta shida. Kwa hiyo niwatake vijana, haya matamaa yawe na wastani, utafungwa, utaishia jela, wakati mwingine utauawa kama wale walioruka kwenye gari, askari wale wasingekuwa na busara, wangewapiga risasi. Lakini tumewapata na tutaendelea kuwatafuta. Kwa hiyo tume recover, lakini pia vitu vingine ambavyo viliibiwa kutoka kwa wananchi tumepata ni pikipiki mbili tunazo Z 529 PQ, lakini pia tuna pikipiki nyingine aina ya Vario haina namba ile, na wahalifu wake tumewakamata tunao, lakini tumekamata TV zilikuwa zimeibiwa na vitu vingine mbalimbali ambavyo viliibiwa kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba jeshi la polisi linaendelea kuhakikisha kwamba mali za wananchi zinakuwa salama.